Tanzania, uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote? Sina shaka u mzima wa afya kabisa na unasubiri kwa hamu sana kuungana nami kwa dakika 30 nikikuletea kipindi hiki cha Utalii Popote. Kama kawaida siko peke yangu. Mimi ni Levina Kinyaia Tawete, nipo na Anwar Msechu. Tuanze kwa swali mtazamaji. Je, umeshawahi kwenda kutalii kwenye kivutio chochote? Na kama bado, unasubiri nini? Timu ya Utalii Popote imekuandalia safari ya kwenda kutalii Israeli. Upo tayari? Mtazamaji, safari ya kwenda kutalii Israel itakuwa ni tarehe 22 mpaka tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu. Timu ya Utalii Popote tutakwenda kuvinjari kwenye nchi ya Israeli na kuifahamu nchi hii yenye vivutio vya kipekee kabisa duniani. Kama unapenda kuungana nasi kwa gharama nafuu kabisa kwenda kuhiji na kutalii, wasiliana nasi. Mtazamaji, kabla tujazifahamu sehemu zaidi ya 7 tutakazovinjari tukiwa kule Israeli, twenzetu Mikumi.
Twende zetu Mikumi.
Neno lenyewe tu twenzetu, tayari mtu anaanza kufikiria huko nitakako kwenda kutakuwa na nini.
Nimelifahamu hili kupitia ofa ambayo iko Sabasaba.
Gharama zake huwa zinakuwa katika kile kiwango cha chini.
Kwa hiyo nilivyopata bei rahisi nimeamua kuja.
Hii ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kutembelea mbuga yote katika nchi yetu ya Tanzania.
Tuliona tembo, tuliona twiga, tuliona nyati.
Mimi nataka nione wote wote watakaopita mbele yangu nitawapendelea.
Hakuna mnyama ambaye anavutia kuliko wote kama simba.
Simba ndo mtu mwenyewe polini, baba la baba.
Sio tu tunaona kwenye picha, kati tunao katika nchi yetu.
Safari hii imenifungua sana.
Kumbe kuna sehemu unaweza ukapunguza stress zako. Kwa mfano kama kuja huku mbugani, kwangu mimi imenipa relief sana.
Kwa leo tu tumeweza kupata jumla ya Watanzania 200 ambao wameweza kutembelea hifadhi yetu.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, kama tulivyokuambia hapo mwanzo kwamba tuko na watalii wa ndani.
Leo tuko hapa kwa ajili ya safari ya kitalii kwa wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wameshiriki katika maonyesho ya 42 ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Tumekuwa na utamaduni au utaratibu wa kuandaa ofa za namna hii katika maonyesho mbalimbali, na kwa bahati nzuri kwa kupitia hifadhi ya Mikumi tumekuwa tukifanya hizi safari kwenye hifadhi yetu kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wenzetu waweze kupata exposure ya kutosha na vile vile kufahamu nini kinapatikana, aina ya vivutio, shughuli za utalii mbalimbali tunazozifanya kwenye hifadhi yetu, ili waweze kujenga hamu au morali ya kuweza kupenda kutembelea haya maeneo yao yaliyohifadhiwa, ikiwemo hifadhi yetu ya Mikumi na maeneo mengine.
Hebu tufahamu ni kwa nini waliyaita haya matembezi ya kuvinjari katika hifadhi ya taifa Mikumi, Twende Zetu Mikumi.
Ni slogan ambayo tunaitumia kwa sasa hivi katika kuhamasisha utalii wa ndani. Tunapomaanisha twenzetu Mikumi, maana yake tunataka Watanzania wenzetu waelewe nini tunamaanisha, na neno lenyewe tu twenzetu, tayari mtu anaanza kufikiria huko nitakako kwenda kutakuwa na nini. Na bahati nzuri Mikumi imeshakuwa hifadhi ambayo kidogo inafahamika vizuri kwa kulingana na takwimu tunazozipata za wageni wetu hasa Watanzania. Tunaendelea kupata Watanzania wengi, lakini bado tunahamasisha Watanzania wenzetu waje kwa wingi kutembelea hizi hifadhi zetu ili waweze kujivunia maliasili tulizonazo kwenye hifadhi yetu. Tunapozungumzia twende zetu Mikumi, ni neno la kujumuisha, kuwaalika ndugu zetu wa Tanzania ili waweze kuja kwa wingi kuona hivi vivutio vyao vilivyopo kwenye hifadhi yetu ya Mikumi. Kwa hiyo ni neno ambalo linajenga ari au linaamsha hamasa ya kumfanya Mtanzania aweze kupenda kuja kuona kuna nini katika hifadhi yetu ya Mikumi.
Watalii wa ndani na nje, ni Watanzania wenzangu, wageni toka nchi mbalimbali, karibuni. Twende tukatembelee hifadhi zetu, twende tukatembelee hifadhi zetu.
Watalii wa ndani wanaokwenda kutalii Mikumi, twende zetu Mikumi. Tunawakaribisha sana Msola Supermarket.
Serengeti, Kilimanjaro, Gombe na Mahale, Ziwa Manyara, Tarangire na Ruaha.
Mama, ilikuwaje ukaandaa safari yako hii ya Twende Mikumi?
Safari yangu kwa sababu nilisikia vyombo vya habari wanatangaza, nikafurahishwa, nikasema acha niende nikatembelee, maana ni utalii wa ndani. Nikasema ngoja nitapanga safari na kijana wangu tutaenda kutembea.
Sijawahi kwenda kutembelea mbuga yoyote.
Hii mara yangu ya pili.
Mara ya kwanza ulikuwa hifadhi gani?
Serengeti.
Serengeti uliona nini na nini?
Niliona vitu vingi, niliona simba.
Kwa nini simba?
Napenda manyoya yake.
Yaani niliona vitu vingi kwa kweli na nilipenda.
Mtazamaji, tutakapofika Israeli, hivi ni baadhi ya vivutio 7 vyenye historia ya kipekee kabisa duniani tutakavyovitembelea.
Baada ya kuwasili Israel, siku ya pili tutaanza kwa kuutembelea mji maarufu wa Jaffa. Tutaitembelea bandari kongwe zaidi duniani tangu enzi za Mfalme Suleiman. Bandari hii ilitumika kusafirisha mbao na nguzo ili kumjengea Mungu hekalu la kwanza mjini Jerusalem. Ukisoma waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati, mlango ule wa pili mstari wa 16. Ni katika bandari hii Yona alipanda meli iendayo Tarshishi akiukimbia uso wa Mungu. Petro naye alisafiri toka mji wa Lida hadi kufika mji wa Yafa, akamfufua Tabita au Dorcas, na akakaa katika nyumba tutakayoitembelea ya mtu aliyeitwa Simon, yaani mtengenezaji wa ngozi. Tutaendelea mbele hadi uwanda wa Sharon kushuhudia hifadhi ya mabaki ilipokuwapo ngome ya utawala wa Kirumi. Pia tutapata fursa kuingia kwenye ukumbi wa wazi, ukumbi maarufu na kongwe zaidi duniani, yaani Roman Theater. Tutamalizia siku yetu kwa kuitembelea bahari ya Galilaya iliyokuwa maarufu tangu enzi za Petro, aliyekuwa mvuvi wa samaki na mwanafunzi aliyependwa zaidi na Yesu. Miujiza mingi ikiwemo ya kutembea juu ya maji na kujaa kwa samaki kwenye jarife au kukemea upepo ilitokea baharini Galilaya. Siku ya tatu tutautembelea mji wa Tiberias magharibi mwa Galilaya, moja ya mji mtakatifu kwa Wayahudi kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na mji wa Kapernaum kaskazini mwa Galilaya uliokuwa mji mkubwa zaidi kipindi cha Yesu. Kapernaum ndiko ambako Yesu aliishi kwa muda mrefu zaidi na ndiko alikoanza huduma. Tutapata fursa ya kufika eneo la Taba ulikofanyika muujiza wa mikate mitano na samaki wawili. Majira ya jioni tutaelekea kwenye eneo la juu la Golan kupata muonekano wa bonde la Jordan na ukanda wa Syria kabla ya kurejea Tiberias kwa malazi.
Hii ni Israeli, nchi yenye vivutio lukuki vya kihistoria duniani.
Leo tuko na timu ya watu zaidi ya 200 waliotembelea katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kabla tujafahamu mengi kuhusu hifadhi ya Mikumi, hebu tufahamu neno Mikumi limetokana na nini? Huu mtaa tuliopo unaitwaje?
Mikumi.
Panaitwa Mikumi Kidoma.
Hapo ulipo ni Mikumi, njia ya panda ya kwenda Ifakara, Kilombero.
Hii ni Mikumi Kidoma ambaye ni kijiji ambacho kipo karibu na Mikumi National Park.
Tofauti iliyopo kwamba Mikumi ni ambayo wanakaa watu na National Park ni jirani zetu, maana tumepakana nao.
Makabila ambayo yapo hapa Mikumi ni kama ni Wasagara sana sana.
Kipindi cha nyuma nilikuwa naishi kabila ambalo la moja moja, lakini sasa hivi pamekuwa hapo mchanganyiko, yani pashakuwa na mkusanyiko wa watu tofauti.
Kuna Wavidunda, kuna Wasagala, kuna Wapogolo,
watu wa Tanga, Waluguru.
Toka nifike Mikumi na miaka kama 15.
Tumezaliwa hapa.
Neno Mikumi limetokana na nini?
Neno Mikumi
Mikumi. Hapo kwa kweli kwa mimi ndo nipo mbali kweli, kama Mikumi yenyewe imetokana na nini?
Neno Mikumi hili kwa mimi mwenyewe nimelikuta hivi linaitwa neno Mikumi.
Wazee wa hapa waliokuja hapa kwamba alikuwa anaitwa Mzee Mikumi.
Kwa kweli sijui.
Unajua sisi watoto wadogo tuliozaliwa juzi juzi hatuwezi tukajua kwamba neno la Mikumi kama limetokana na nini.
Mimi najua tu Mikumi. Tunazaliwa tunajua Mikumi.
Neno Mikumi ni neno ambalo asili yake ni miti ya jamii ya mikoche ambayo kwa sasa hivi inapatikana ndani ya hifadhi, lakini kabla ya hapo ilikuwa inapatikana sana kwenye eneo letu la mji mdogo wa Mikumi. Inasadikika zamani kulikuwa na miti hiyo kwa wingi sana, lakini katika miti hiyo kuna eneo ambalo lilikuwa na kundi la miti mingi iliyojikusanya pamoja ya aina hiyo ya mikoche, ikiwa idadi yake kama 10. Sasa watu wengi walizoea kuita lile eneo kwenye mikoche kumi, mikoche kumi, mikoche kumi, lakini baadaye wakaacha kutamka neno mikoche kumi, wakaanza kutumia Mikumi, na ndio hiyo ikawa ni chanzo cha jina letu Mikumi mpaka sasa hivi.
Mtazamaji, tumeona na kusikia kwamba neno Mikumi ambayo sasa hivi ndio hifadhi ya taifa Mikumi limetokana na nini.
Tutakachokifanya ni kwamba tutaenda kutalii, tunahitaji tufanye coverage ya maeneo mengi tuweze kuona mambo mengi zaidi kwa kulinki vile tunavyoviona na swala zima la uhifadhi.
Tunashukuru Mungu tumefika salama mpaka sasa. Madereva walikuwa wazuri, tumeenjoy njiani.
Leo nimekuja kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani katika hii mbuga yetu ya Mikumi.
Nimechukuliwa na mdogo wangu, nimetoka Moshi, ndio akaniambia aje akanitembeze huku kama kunipa ofa. Nimefurahi sana.
Nimefahamu hili kupitia ofa ambayo iko Sabasaba kwa Tanzania, watu wa ndani kuja kuona mali zetu za asili ambazo ziko nje.
Kwa sababu leo ni siku nzuri, ni siku ya mapumziko, basi nikaona ni vyema na mimi niweze kushiriki.
Kwanza sio rahisi kupanga mimi mwenyewe, ni hali ya kiuchumi. Kwa hiyo nilipopata bei rahisi nimeamua kuja.
Hii ni kwa mara ya kwanza kwa hapa Mikumi.
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Naweza nikasema ni mara ya 4 kutembelea hifadhi ya taifa, lakini mara hizo zingine 3 zilikuwa zamani sana nilivyokuwa mwanafunzi.
Napenda kwanza kumuona tembo.
Nikimwona twiga, nikimwona tembo, Kuna wanyama wengi tumeambiwa, lakini kama nitamuona simba, simba is big deal.
swala. Simba ndo mtu mwenyewe polini, baba la baba.
Mimi nataka nione wote. Wote watakaopita mbele yangu nitawapendelea.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika hifadhi yetu ya Mikumi. Wengi wenu nadhani ni mara ya kwanza kufika kwenye hii hifadhi, lakini baadhi yenu mmeshafika na mnarudia tena kwa mara nyingine. Karibuni sana. Hii hifadhi ilianzishwa mwaka 1964 ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 1070. Kabla ya hapo ilikuwa ni pori la akiba. Ilipofika mwaka 1975 eneo letu la hifadhi likaongezwa zikafikia 3230. Kwenye hifadhi yetu tuna baadhi ya shughuli za utalii tunazozifanya. Tunafanya utalii wa kuona wanyama kwa kutumia gari, yani game drive kwa ya aina mbili, ya mchana kama hii tunayoifanya sasa hivi, lakini tuna aina nyingine inaitwa night game drive, nayo tunatumia gari lakini tunaifanya usiku. Lakini vile vile tuna aina nyingine ya shughuli ya utalii inaitwa walking safari. Unafanya utalii kwa kutembea kwa miguu ndani ya hifadhi. Tuna kitu kinaitwa conference tourism.
Tuna kumbi za mikutano hapa ndani, kwa hiyo kuna baadhi ya wageni huwa wanakuja kwenye hifadhi kwa ajili ya kufanya vikao, lakini wakati huo huo wanafanya utalii. Tuna kitu kingine kinaitwa cultural tourism, ni utalii wa kiutamaduni. Huu nao tunaufanya kwenye hifadhi yetu, lakini hasa kwa maeneo ya nje ya hifadhi, kama vile hapo Mikumi mjini kuna vikundi mbalimbali vya kiutamaduni vinavyoonyesha ngoma na shughuli mbalimbali za kitamaduni zinazofanywa na makabila mbalimbali ya baadhi ya Watanzania wenzetu. Lakini kwa wakati huo huo tulikuwa tunatarajia tukaanzisha aina nyingine ya utalii ambayo inaitwa balloon safari.
Mtazamaji, kama utapenda kuungana nasi kwenda kuhiji au kutalii Israeli, wasiliana nasi kwa mawasiliano yanayopita kwenye runinga yako ili kupata taarifa zote muhimu. Haya ndiyo yatakayojiri tutakapokuwa Israeli.
Siku ya nne tukielekea Nazareti, tutapita mji wa Kana. Hapa ndiko ilikofanyika harusi na Yesu kufanya muujiza wa kubadili maji kuwa divai. Tutakupa nafasi ya kuingia kanisa maarufu The Wedding Church kwa ajili ya tendo hili takatifu na la kipekee. Baada ya kufika Nazareti, tutatembelea kanisa jingine maarufu, The Church of Annunciation, mahali ambapo Bikira Mariamu alipewa unabii ya kwamba atamzaa Masihi. Tutaendelea kwa kutembelea soko la Mtakatifu Joseph ilipokuwamo karakana ya Yosefu na kisima cha Mariamu, kabla ya kuelekea eneo la ubatizo wa Yesu, yaani mto Jordan. Siku ya tano tutaiacha Jerusalemu kuelekea jangwa la Judea na hatimaye tutaelekea bahari ya chumvi maarufu kama The Dead Sea. Hapo ndiko masalia ya maandiko matakatifu kwa lugha ya Kiebrania yalipatikana. Ikiwa na kina cha chini cha futi 1300, bahari ya chumvi ndiyo sehemu ya chini kabisa. Hii ni kutoka usawa wa bahari duniani. Kwa njia ya lifti za kamba, tutapanda kwenda kwenye eneo la juu kabisa maarufu kwa jina Masada, kuona mabaki ya mji wa zamani ambayo ni kivutio kikubwa kwa watalii. Siku ya sita tutaianza kwa kutembelea kijiji pekee kilichoko ndani ya mji wa Jerusalem, Ein Karem. Hapa ndiko alikozaliwa Yohana Mbatizaji. Baadaye tutaitembelea museum ya Yad Vashem yenye kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi duniani pamoja na Book of Shrine yalikohifadhiwa maandiko matakatifu baada ya kugunduliwa toka kwenye mapango ya Bahari ya Chumvi. Itakuwa siku muhimu pia kwa sababu tutautembelea mji wa Bethlehem alikozaliwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, na kisha kurejea Jerusalemu kwa ajili ya mapumziko. Siku ya saba itakuwa ni maalum kwa ajili ya mji mkongwe wa Jerusalemu, kuanzia mlima wa Mizeituni tutakapofanya maombi maalum, kisha kuelekea Church of All Nation. Hili ndilo hekalu ambalo Mfalme Daudi aliweka agano na Mungu ya kwamba mtu yeyote kutoka mataifa ya dunia atakayeingia kuomba lolote katika hekalu hili, Mungu na amjibu. Kisha tutapata fursa kutembelea eneo alikozikwa Mfalme Daudi. Kabla ya kuingia chumba cha Pasaka ya mwisho, The Room of Last Supper on Mount Zion. Tutaelekea Temple Mount na ukuta wa Magharibi kushuhudia maelfu ya waaminio toka dini mbalimbali wakizuru eneo hili, kila mmoja akiamini upo uhusiano wa kiimani juu ya eneo hilo na maisha yao. Kulingana na siku utakazokuwepo Israel, yapo maeneo mengi na muhimu tutayatembelea, ikiwa ni pamoja na Mlima Nebo, Mahali ambako Musa alisimama kuona mji wa Yerusalemu kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Kumbuka, Israel si mahali pa safari za kiimani tu, wala si kwa ajili ya Wakristo pekee. Yapo maeneo ya kitalii na maajabu ya dunia kama ambavyo inaweza kuonekana kwenye filamu maarufu ya Indiana Jones and the Last Crusade. Hii aliifanya Harrison Ford, ambapo pia tutapatembelea.
Hii ndiyo Israel, nchi yenye vivutio na historia lukuki duniani. Mtazamaji, kama unapenda kuungana na timu ya Utalii Popote kwenda kuhiji, kuvinjari na kutalii Israeli, wasiliana nasi kwa mawasiliano yanayoonekana kwenye luninga yako. Watalii wetu wa ndani waliopo hifadhi ya taifa ya Mikumi wanaendelea kufurahia fahari ya nchi yao.
Vivutio tulivyonavyo kwenye hifadhi yetu ni wanyama. Ni hifadhi yenye wanyama wa aina mbalimbali, wengi wakubwa na wadogo, lakini hata katika wale wanyama maarufu tunaita Big Five tunao wanne, isipokuwa mnyama anaitwa faru. Wengine wote tunao kwenye hifadhi yetu, kwa maana ya simba, nyati, tembo na chui. Hao wote wanapatikana kwenye hifadhi yetu na mara nyingi inakuwa ni kirahisi sana. Ukiacha hivyo, tuna aina nyingine za wanyama kama vile twiga, zebra, swala kama tunavyowaona mara kwa mara tunakutana nao, ngiri pamoja na wanyama wengine wadogo wadogo. Hivyo vyote ni vivutio. Tuna aina mbalimbali za ndege, tuna jamii kama 400 zinapatikana kwenye hifadhi yetu ya Mikumi. Kuna maeneo mazuri sana ya kuexperience vitu kama hivyo ndani ya hifadhi yetu.
Mazingira ni mazuri, yanavutia, wanyama, ndege.
Tena kama siku ya leo imenivutia, nimeona simba, kwa sababu siku zote nakuja sijawahi kumuona simba.
Nimeona twiga.
Nilikuwa nampenda tembo na leo nimeona live kabisa, yaani nimejisikia vizuri sana.
Tumeona swala.
Nimeona tembo, lion, zebra.
Nimeona crocodiles.
Nimeweza kuona buffalo na viboko.
Kuna ndege nimewaona, wana maua mazuri, wanapendeza. Yaani wengine ambao sijawahi kabisa kuwatia katika macho yangu.
Swala ndo usiseme na nyumbu.
Kiukweli hakuna mnyama ambaye anavutia kuliko wote kama simba. Na pia tumemkuta katika mazingira ambayo ni mara chache sana kuyaona. Tumemkuta simba akiwa ametoka kuwinda, wameua nyati yuko pale pembeni. Tumeangalia mpaka zile pilika pilika ambazo zilifanyika pale, majani yalivyosambaratika, labda kama kuna gari labda ilipata ajali au ilipita kwenye majani.
Moyo wangu umeenjoy sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, hii ilikuwa ni ofa maalum kwa ajili ya Sabasaba. Watalii wametembelea na kuona vivutio mbalimbali katika hifadhi hii. Hii inaleta hamasa gani kwa Mtanzania kufanya utalii huu wa ndani?
Tunapotoa hizi ofa, mara nyingi tunapata hamasa kubwa kutoka kwa Watanzania wenzetu. Miongoni mwa mambo ambayo tunayaita ni hamasa ni kwamba Watanzania wengi wanaelimika. Kwa jinsi tunavyoona ni kwamba wengi wanakuwa hawana ile morali au ile interest ya kuweza kutembelea hizi hifadhi zetu, lakini tunapotoa hizi ofa kwa bei nafuu ambazo wanaweza wakazi afford, na wakifika huku ndani wakaona vile vivutio vilivyopo kwenye hifadhi, basi wanajenga ile interest ya kupenda kuja kutembelea tena na tena kwenye hizi hifadhi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo kubwa sana ya kuandaa hizi ofa kwa ajili ya Watanzania wenzetu ili waweze kupata somo la kujua haya maeneo yetu yalivyo, lakini vile vile baadaye kuweza kutengeneza safari zao kuja wenyewe kwenye hifadhi zetu.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, kuthibitisha hayo kwamba ni jinsi gani ofa hii iliyotolewa na TANAPA kwa kuwaleta watalii wengi kabisa kutembelea katika hifadhi hii ya Mikumi, tumepata fursa ya kuongea na baadhi wao, imewapa hamasa gani na wamejipangaje katika kipindi kijacho.
Imenihamasisha kwamba nikifika ofisini nitawaambia wafanyakazi wenzangu tujipange, tuje wakati wa Christmas au Pasaka au holiday yoyote, tuweze kuja kuangalia wanyama na familia zetu.
Kwanza nashukuru sana serikali yangu kutoa nafasi kama hizi kwenye sikukuu za Sabasaba, watu wanakuja kutembelea kama hivi.
Imenijengea vitu vingi kishule, tukifunga shule naweza nikaja huku na mama yangu.
Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua vivutio vilivyokuwa katika nchi yetu,
kwa sababu unaweza kujifunza vitu vingi, ukajua tabia za wanyama, una refresh mind, unajisikia vizuri.
Mimi nia yangu kutembelea mbuga zingine zaidi, sio hii tu Mikumi, kuna mbuga zingine kama Serengeti, Ngorongoro.
Kwa hiyo ni kitu muhimu, sio kwetu sisi tu, na hata watu wa nyumbani waje waone. Huu ni utalii ambao ni faraja kwetu wa Tanzania, sio kwamba tunachangia kidogo taifa na pia tunajifunza.
Kwa hiyo nitahamasisha jamii yangu, lakini hata wale viongozi wenzangu, hata wenye viti wenzangu pia, kwamba tudundulize vile viposho vyetu vile, tuweze kuja mbugani. Tunajifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kuhusu simba, nimejifunza kuhusu wanyama mbalimbali na nimeona mwenyewe. Sio kwa kuangalia picha, nimeona, kwa nimefurahi sana.
Kaka Mwakapeje leo ndo atatufungia kipindi chetu cha Utalii Popote.
Napenda tu kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru waandaaji wa kipindi cha Utalii Popote. Kimekuwa ni kipindi chenye hamasa kubwa kwa Watanzania, kinafundisha, bado kinawafanya Watanzania waweze kujua mambo mbalimbali ya kiutalii yaliyoko kwenye hifadhi zetu, ikiwemo hifadhi yetu ya Mikumi ambayo leo tumeweza kuitembelea. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.